Kwa hivyo warawa Abdan an thiqa, imepokelewa kwa Abdan, watu wawili hawa, an thiqa, kutokana na mtu mwaminifu, anna Ubadan, kwamba huyu Ubada bin Yaqub kana yashtimu salafa, alikuwa akiwashutumu salaf, salafu saleh ni hawa masahaba. Haya, huo ndio ukweli ambao anauweka Imamu Dhahabi kwamba alikuwa akishutumu masahaba, akishutumu salaf waliotangulia, au tunawaita salafu saleh, yeye alikuwa akiwashutumu. Pamoja na hayo, Imam Bukhari na Imam Muslim hawakuona kwamba hiyo ilikuwa ni ila ya kuto kuchukua hadithi zake. Sasa uongo wako Abu Darda unaonesha wazi kwamba uko chini ya mustawa. Ninapokuambieni kwamba mara nyingine kuongea na nyinyi na nani kujipoteza wakati, kwa sababu mko chini ya mustawa. Kitu kidogo kama hichi hamkijui, mtajua kipi chengine sasa? Naam. Warawa Ali bin Muhammad al-Hubaibi, amepokea huyo Ali bin Muhammad al-Hubaibi an Saleh Jazara, kutoka kwa Saleh Jazara, qala kana Ubadun yashtimu Uthman, alikuwa huyu Ubad bin Yaqub ar-Rawajini alikuwa akimshutumu nani? Khalifa watatu Uthman radhiyallahu anhu. Haya, kwa nini Bukhari basi akachukua hadithi yake na Muslim akachukua hadithi zake na watu wengine wakachukua hadithi zake? Kama ikiwa kushutumu maswahaba, mtu akishutumu maswahaba inakuwa tena hadithi zake hazichukuliwi. Takwambieni nani nyinyi matango pori kama haya ambayo mnayatafuna alafu mnayatapika kwa watu wengine? Wajinga tu ndio watakaoamini maneno yenu, lakini watu waliosoma watakwenda kwenye vitabu wataona kwamba nyinyi mnawadanganya watu. Laiti ingekuwa sina nia kukufanyeni muwe ni ubao wa kufundishia wengine, hata majina yenu nisingeyataja. Naam. Asema wasami'tuhu yaqul Allahu a'dal min an yadkhula Talha az-Zubair aljanna. Unaona maneno alikuwa akiyasema hayo Ubad bin Yaqub kwamba Mwenyezi Mungu ni mwadilifu zaidi kuliko kumuingiza Talha az-Zubair peponi. Kwa hivyo huyu Ubad bin Yaqub ar-Rawajini alikuwa akiamini kwamba Talha az-Zubair hawaingii peponi kwa sababu walimwaga damu ya masahaba wenzi wao katika vita vya Jamal na mengineo. Pamoja na hayo, nyinyi Ahlusunna wal Jamaa mmechukua hadithi zake. Sasa anakuja Abu Darda, lakini Mwenyezi Mungu nadhani amemfanya maksudi aseme maneno haya ili ageuke awe ni ubao wa kufundishia na mawahabi wengine. Kwa hivyo huyu ndio mwalimu wenu Abu Darda, anafedheheka na amefedheheshwa na nani? Na kitabu cha Siyaru A'lami Nubala cha imamu wake al-Imamu Dhahabi, juzuu ya 11 ukurasa wa 536 mpaka 538. Hiyo ndio tarjuma kamili ya huyu Ubad bin Yaqub ar-Rawajini ambaye ni mshia aliyekuwa akitukana masahaba na riwaya zake zimo katika vitabu vya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Naam. Waqala Ibn Jarir Tabari anasema sami'tuhu yaqul, alimsikia huyu Ubad bin Yaqub ar-Rawajini akisema man lam yabra min salatihi kulla yawmin min a'da'i ali Muhammad hushira ma'ahum, yoyote ambaye hajitengi katika sala zake, hafanyi baraa, hajitengi katika sala zake kila siku na maadui wa kizazi cha Mtume, basi atafufuliwa na hao maadui wa kizazi cha Mtume. Alifikia kusema maneno haya na bado Bukhari na wenzake wanachukua hadithi zake. Sasa wewe Abu Darda unayekuja maskini ya Mungu ukadanganya watu hapa, makelele mengi, anakopi vitabu, anapesti ukumbini, anavisoma kama kasuku, vile vile alivyoandikwa, hana fikra nyingine zaidi ya kile alichokileta katika ukumbi, hana fikra nyingine. Ana qultu, anasema Imamu Dhahabi. Sasa unaona hawakuwa Rawafidhi, kakwambia nani? Msikilize imamu wako huyu Dhahabi. Qultu, asema Imamu Dhahabi, hadha alkalamu mabda'u rafd, maneno haya huyu Ubad bin Yaqub Ar-Rawajini ndiyo hasa misingi ya urafidhi. Kila rafidhi lazima aamini haya. Bal nakufu wanastaghfiru lilumma fa inna ala Muhammad fi iyahum qad ada ba'dhum ba'dha waqtatalu ala almulk wa tammat adhaim famin ayyuhum natabarra. Haya maneno yake Dhahabi, asema hata ali Muhammad wamepigana wenyewe kwa wenyewe kwa ajili ya kutafuta ufalme. Haya kina Bani Abbas na wengineo. Haya mkiwatia hao katika ali Muhammad ni nyinyi, sisi watu waamini kwamba ali Muhammad ni wale waliotoka katika kizazi cha Ali na Fatima. Naam, ndio tunavyoamini sisi, ndio watu tuliowakusudia sisi. Naam. Kwa hivyo ukisoma tarjuma yote hii nzima ya huyu bwana utakuta kwamba anaambiwa kwamba yeye ni Rafidhi na kwamba alikuwa akimshtumu Uthman bin Affan na kwamba alikuwa akiwalani Talha na Zubair. Naam. Pamoja na yote hayo Bukhari anasema samahani, Imam Dhahabi anasema wama a'takiduhu yata'ammadu al-kidhba abada.
Wala siitakidi, sina itikadi kwamba huyu Ubad bin Yaqub ar-Rawajini ambaye ni mshia Rafidhi kwamba alikuwa akikusudia kusema uongo abada, alikuwa hakusudii kusema uongo. Sasa tunapowaona kwamba mnarukaruka katika kumbi hizi kuwadanganya masuni wenzenu ambao wengine hawakusoma, maskini za Mungu, wanaamini kwamba Abu Darda huwa anasema kweli, pengine labda au Shaushaba huwa anasema kweli, au Moroni huwa anasema kweli. Tunawaonea huruma sana kwa hakika, lakini nasaha zangu kwenu ni kwamba mjaribu kila mnachokisikia kukifanyia utafiti. Sisi mashia hatuogopi kumsikiliza mtu yoyote, wala hatuwakatazi mashia kumsikiliza mtu yoyote, na isipokuwa tunachowaomba, tunachowanasihi, baada ya kumsikiliza mtu yoyote, rudi wewe mwenyewe uyafanyie utafiti yale ambayo umeyasikia, yafanyie utafiti wa kina, tafuta dalili za kina. Kama ni kweli hayo uliyosikia, endelea kuyaamini hivyo hivyo, na kama ni uongo, basi rudi ukubali yale yaliyokuwa sahihi. Na hizo ndio nasaha ambazo tunawapa Shia na wasiokuwa Shia. Tunamalizia kwa mpokezi mmoja ambaye ni mshia Rafidhi anaitwa Amru bin Hamad bin Talha bin Qannad. Ukisoma katika kitabu cha Tahdhibu al-Kamal fi Asma'i ar-Rijal cha Allama al-Mizzi, imamu wa Jarh at-Ta'dil wa Ahli Sunna wal Jamaa. Nadhani hii ni juzuu yake ya 21, ukurasa wa 591 mpaka 594. Kuna habari nyingi za huyu Amru bin Hamad bin Talhata al-Qannad ambaye jina lake hasa ni Abu Muhammad al-Kufi, waqad yunsabu ila jaddihi. Katika tarjuma nambari 4350 Imamu Al-Mizzi anamtaja huyu rawi katika Sihahu Sita za Ahlusunna wal Jamaa, na ukisoma katika hizi hashia za chini utaona vitabu kadhaa vimemtaja huyu Amru bin Hamadi bin Talha al-Qannad, ambaye kwa mujibu wa maelezo ya vijana hawa walioko chini ya mustawa wanasema hawa walikuwa ni mashia ambao hawatukani masahaba, sio mashia Arrafidhi. Lakini tukisoma katika vitabu vyao tunaona kwamba mashia hawa hawa wameitwa kuwa ni marafidhi na wamesifiwa kwa sifa za kuwatukana baadhi ya masahaba. Kwa hivyo ndio nikasema kwamba kuzungumza na watu kama hawa ambao wanajifanya kwamba ni wataalamu wa ushia ni jambo la kusikitisha sana, kwamba tunapoteza wakati kuzungumza na vijana kama hawa. Kwa hivyo mimi nimechukua msimamo kwamba sitoweza, sitofanya na sitaki kuzungumza na watu ambao wako chini ya mustawa, lakini nitawafanya wakati huo huo nitawafanya wawe ni ubao wa kufundishia. Nitasikiliza wanasema nini, nitakuja katika kumbi hizi kuwafanya wawe ni ubao wa kufundishia. Kwa hivyo namalizia huyu leo Amru bin Hamad bin Talha al-Qannad. Hawa huyu ni katika marawi mashuhuri wote hawa ndio wataja ambao ni mashia Rafidha, wanatukana masahaba, ni katika marawi mashuhuri wa Bukhari na Muslim na vitabu vingine vya hadithi vya Ahlusunna wal Jamaa. Tukisoma katika ukurasa wa 591 na 592, ukienda katika 593 tunakuta kwamba qala Uthman bin Said ad-Darimi, Imam Darimi sasa anamzungumzaje huyu Amru bin Hamad bin Talha bin Qannad ambaye ni mshia, anamzungumza vipi? Asema ani Yahya bin Ma'in. Imam Darimi anamnukuu Imam Yahya bin Ma'in, naona wa Abu Hatim ar-Razi na Imam Abu Hatim ar-Razi. Hebu angalieni vifaru viwili vya hadithi ambaye ni Imam Yahya bin Ma'in na Imam Abu Hatim ar-Razi wananukuliwa na kifaru kingine cha ilmu jarh wa ta'dil al-Imam Darimi akizungumza juu ya huyu mshia ambaye ni Amr bin Hamad bin Talha bin Qannad, anasema saduq. Haya, alikuwa ni msema kweli sana huyu Rafidhi, huyu ni msema kweli sana, na ndio manake wakachukua hadithi zake. Sasa watu kama Abu Darda ambao juzi na juzi tu walikuwa kile kinachoitwa thanawia, ambao ni mchezo tu, sikuambiwa kwamba umesoma unapomaliza thanawia, lakini leo wamekuwa wana mdomo mrefu katika kumbi hizi wakijifanya kwamba wao ni wasemaji wa dini hii tukufu ya Kiislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sasa vifaru vya hadithi kina Abu Hatim Razi na Imam Yahya bin Ma'in wanasema kwamba huyu mshia Amr bin Hamad bin Talha bin Khannad alikuwa ni saduq. Naam. Waqala Abu Ubaid al-Ajuri, Imam al-Ajuri kifaru kingine cha ilmu al-jarh wa ta'dil ya Al-Sunna wal Jamaa, asema sa'altu Aba Daud, nilimuuliza Abu Daud, na Abu Daud ni kifaru cha hadithi, ana Amr bin Hamad, ya huyu Amr bin Hamad ibn Talha, huyu hasa ni nani? Faqala, akasema Imam Abu Daud, kana min ar-rafidhata, alikuwa ni miongoni mwa Rafidha. Kwa hivyo min ar-rafidhati dhakara Uthman bi shay'in fatalabahu as-sultan. Naam. Kwa hivyo Imam Ajuri anasema alikuwa ni Rafidha. Sasa mshia akiitwa ni Rafidha, maana yake ni yule anayemtukana Abu Bakar na Umar na Uthman, ndiyo Rafidha. Jild, Shia jild au jald. Hawa mashia jald ambao riwaya zao zimechukuliwa na Bukhari na Muslim na maimamu wengine. Kwa hivyo hatutaki tena kumsikia mtu ambaye anabwabwaja katika kumbi hizi akisema kwamba mashia wale walikuwa ati ni tofauti na mashia wa leo, kwa sababu mashia wale walikuwa hawatukani masahaba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo Imam al-Ajuri anasema huyu Amr bin Hammad bin Talha kana min ar-rafidati dhakara Uthman bi shay'in, alimtaja Uthman kwa jambo baya, maanake alimtukana, alimtusi. Fatalabahu sultan, kwa hivyo akawa anatafutwa na kiongozi wakati ule ili atiwe adabu. Waqala Muhammad bin Abdullah al-Hadrami, akasema huyu Muhammad bin Abdullah al-Hadrami ambaye ni msuni pia, kana thiqatun, alikuwa ni mkweli bwana, mtu wa kuaminika. Sasa hiyo ndiyo jambo kubwa ambalo tunalizungumza hapa. Kwa hivyo akina Bukhari na akina Muslim na akina Abu Daud na akina Yahya bin Ma'in na al-Ajuri na wengine wote hawa, Abu Hatim Razi, walikuwa hawachukui hadithi kwa sababu mtu ni mshia. Hapana, wanachukua hadithi kwa sababu ni mkweli. Ushia wake na usuni wake na uibadhi wake, ukhawariji wake unaachwa kando, lakini anaangaliwa mtu mwenyewe, je, ni mkweli? Akishakuwa ni mkweli, basi watu wanachukua hadithi yao. Sasa ufahamu huu ambao umekosekana katika vichwa vya kina Abu Darda ndio unawasumbua, wanakuwa malimbukeni, wanakuwa ni mbogo katika kumbi hizi, wanawalisha watu matango pori. Naam. Wadhakarahu Ibn Hibban fi kitabi Thiqat. Ibn Hibban amemtaja huyu Amru bin Hammad ibn Talha kwenye kitabu chake Athiqat kwamba yeye Athiqat ni katika mathiqa. Naam, juzuu ya 8 ukurasa wa 483. Naam. Waqala, akasema mata sanata 22 sana, alikufa mwaka katika mwaka wa 22 wa 200, yani 222 alhijri. Naam. Akasema Al-Hadrami ilikuwa ni siku yaum sabt, siku ya Jumamosi katika mfunguo 5 Safar. Waruya lahu al-Bukhari, Bukhari amerawi hadithi kutoka na huyo mshia huyo ambaye ni Rafidh fil Adab al-Mufrad, katika kitabu chake cha Adab al-Mufrad, wa Abu Daud na Imam Abu Daud kachukua hadithi kwa huyo bwana, wa Nasai na Imam an-Nasai, wa Ibn Majah na Ibn Majah fi tafsir, katika tafsir. Kwa hivyo nyinyi mnaokuja mkadai kwamba mashia hawa walikuwa tofauti na mashia wa leo, wallahi mmefilisika kidalili, na uongo wenu umekuwa leo expose, uko wazi, na tumekufanyeni muwe ni ubao wa kufundishia wengine. Tunakiweka kitabu hiki Tahdhibul Kamal kwa ajili ya kukufanyeni muwe ni ubao wa kufundishia. Naam, nikutakieni kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.